Exclusive interview leo hii niko na mshikaji, unaweza kumuita mwanadada New Gold.
Ukiwasha moto zima kibatari, ukiwaona watoto kumbe ni hatari.
Nini kimekushawishi mpaka umeingia kwenye game ya Bongo Flavour?
Napenda mziki.
Maproducer ni watu wenye tamaa sana yao, hasa wanapoona mtoto wa kike. Kwa upande wako hii changamoto umeikaaje?
Changamoto hiyo naisikiaga, lakini mimi haijawahi kunitokea.
Yaani naona kuniambia toka umeanza muziki mpaka leo umetembea studio kama ngapi?
Da, nimetembea studio nyingi sana.
Na hakuna mtu ambaye alileta shobo kwa njia moja au nyingine.
Kuna.
Sababu unahisi ni nini ambao watu wanakufanya washinde kukuangalia?
Inategemea na mwenyewe unavyojiweka. Ukijirahisisha ndio hivyo.
Una mpenzi?
Mimi mpenzi sina.
Kwa nini una mpenzi na wakati umri unaruhusu?
Bado kwanza.
Ila ushawahi kuwa na mpenzi. Kwa nini mliachana?
Ya, nishako kwanza. Alifariki.
Kwenye kuchunguza chunguza kwangu nimesikia upendo kabisa kuitwa mwanamke.
Hamna. Siwezi kukataa kuitwa mdada wakati mimi ni mdada.
Nataka nijue akitokea mtu akitamani akubadilishe, labda bwana New Gold, sasa mimi nataka ufanye muziki, nitakusimamia kila kitu, ila natamani sasa uwe dressing za madela nini, yani uachane na haya mavazi. Uko tayari?
Mimi siwezi kuvaa hivi kwa ndani ya damu.
Una ngoma ngapi sasa hivi na unategemea nini 2018?
Ngoma kama ngoma ambazo nimezifanya zimekamilika ziko 9, ila nyimbo ambazo nimeziachia ziko 2.
Ngoma ipi na ipi?
Kuna Sarali, kuna Nganganga.
Hem, nionjeshe kidogo, salari ikoje?
Hakuna love bila amani, na mimi sitaki kosa amani. Amani ya nchi iko sawa, waini kose amani ya moyo. Ni bora kuishi Mbagala kuliko Mbezi tatizo kelo. Ilo shepu lako hilo, aye, ipsi zako hizo.
Studio ni nyingi sana. Studio gani ambayo unatamani siku moja kwenda kufanya mkono hata mmoja yani?
Studio ambayo natamani kwenda kufanya mkono Wasafi.
Kwa nini Wasafi?
Napenda.
Usafini hapo narudi. Diamond na Ally Kiba kula yako naiweka wapi?
Na ikakuwa Diamond. Ndio msanii ambaye nampenda kiukweli. Wote ni wasanii, ila ya damu yangu ina feel kumpenda Diamond. Ya moyo wangu.
Ukiambiwa leo hii nakupa nafasi ya collab na Ally Kiba, utakataa kwa sababu yuko kwenye damu yako?
Siwezi kukataa kwa sababu ni msanii na mimi ni msanii.
Labda unahisi mziki na kiki ni marafiki?
Mziki na kiki ni marafiki.
Kivipi?
Mziki bila kiki haiwezekani.
Zamani tumeona kina Juma Nature, kina Mwana FA, kina Wayo walikuwa wanafanya mziki na walikuwa hamna masuala ya kiki.
Mziki wa sasa hivi lazima uwe na kiki.
Unamshauri nini msanii ambaye anategemea kiki na sio kazi yake?
Na washauri kwa sababu kiki kama kiki ina kiki. Kwa mfano wa Harmorapa, si umeona kafanya mziki wa kiki, lakini baada ya muda kidogo kashapotea kwenye game. Ndio mziki wa kiki unavyokuwa. Lakini kama ukitegemea mziki kama mziki utafika mbali.
Ngoma zako ulizofanya, maana ambao umerelease ngoma mbili, zina video hizo ngoma au ni audio tu?
Zote video.
Zote video. Umefanya studio gani?
Video nimefanya One Nature zote mbili.
Una manager?
Meneja naye.
Kitu gani ambacho unawaambia mafansi wako kwamba mimi ni Gold, mnipe nafasi, mniamini?
Yaani wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, kwamba nimeanza na siwezi kuanguka, sitoangusha. Wasubirie vitu vizuri kutoka kwangu. Instagram natumia New Gold, Facebook New Gold, YouTube pia ni New Gold.
Kwa nini umenyoa na sio umeweka wigi, umevaa kiduu, ume nini, labda umesuka?
Kutokana na ninavyovaa, huwezi ukavaa hivi ukavaa wigi mzee. Utatisha. Yeah.
Unajua kucheza?
Kucheza najua.
Kweli? Mimi nitakupa nafasi kama dakika 3 hivi nione jinsi gani unavyocheza.
New Gold, New Gold. Oh, oh. Ukiwasha moto zima kibatari, ukiwaona watoto kumbe ni hatari. Utakuta koko upepo wa bahari, kama una mkoko patia sari. Wanaijua pesa kama wamezaliwa benki, hapa kwao utakesha, lazima uwe na visenti.
Bwana, shukrani. Tumemaliza hivyo bwana. Asante sana kwa muda wako. Usisahau kutufollow Instagram, Facebook, Twitter unasomeka kama @TimamuTV. Pablo Mlatini nilikuwa hapa, niko na New Gold, nasemaje? Na sign out. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, tunasomeka kama Timamu TV. Endelea kutufuatilia Instagram na inakuwa iko njema vizuri sana, kwa sababu Timamu TV ni sehemu sahihi ambayo wewe umeamua kuichagua. Chao, mpaka muda mwingine na wakati kama huu, mtazamaji wangu.